Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwapea yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kitu ambacho kinarudisha Kenya nyuma kimaendeleo ni sisi wa Kenya kuweza kuamini viongozi ambao ni wakora, tukiwa tunatarajia kuweza kupata mabadiliko kutoka kwao. Na baada ya hawa viongozi ambao walikuwa wanatupea ukora kuingia mamlakani, wanatusahau sisi. Mbona nazungumza hivyo mpenzi mtazamaji? Kitu ambacho kinafanya Wakenya sasa hivi kulialia hapa nchini, oh, maisha ni magumu, oh, kazi hamna. It's because they trusted William Ruto as Kenyan savior, kama mtu ambaye atakuja kulikomboa taifa la Kenya. Akaingia mamlakani, akaharibu mambo. Mbona nazungumza hivyo mpenzi mtazamaji? Like now, today serikali imeweza kupunguza mafuta kwa kiasi fulani baada ya walipoweza kuingia mamlakani 2022 kuongeza mafuta hayo kutoka 150 mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuyaacha mpaka shilingi 220. Lakini sasa hivi wameweza kupunguza kidogo, hatutapumua. Wanaeneza ukora kanisani. Unanielewa? Like now, EPRA reduces petrol prices by 5.31 to retain at 193. Diesel reduces by 10 to retain at 180. Kerosene reduces by 18 to retain at 170. Juu wameweza kufanya haya, hatutapumua. Lakini wamesahau kwamba kipindi ambapo waliingia mamlakani waliweza kutoa 150, wakafikisha 220. Wameanza kupunguza shilingi 2, 3, 5, hatutapumua. Sasa hivi Bwana Ruto anataka aweze kupata credit. Wacha nikurejeshe nyuma kidogo. Mnamo mwaka 2023 tarehe 16 hapo, kipindi cha mahojiano, William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, alipokuwa kwenye mahojiano na wanahabari upande wa State House, aliweza kutangaza peupe na kusema kwamba he is not in charge of reducing or increasing the prices of fuel katika taifa la Kenya. Aliweza kudanganya kwamba Israel, vita vya Israel, vita vya Palestine ndivyo viliweza kusababisha mafuta kuendelea kupanda hapa nchini. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wameiba, wakaiba na wakaiba. By the way, hebu msikilize venye alikuwa anasema wakati ule, alafu niweze kukueleza jinsi ambavyo ameweza kudanganya kanisani.
Mheshimiwa, on the other hand, maybe still on the government-to-government deals, is it giving us as a nation the desired results?
Na Mheshimiwa Rais, tutarudi kwa hilo swala la ajira.
Absolutely.
8 months down the line.
Absolutely. In fact, that same government-to-government product or program, many countries are seeking to know how they can copy that program, because it is giving us what we couldn't have gotten in a different way.
Then how can we control the prices now? You see, fuel, it's been up and down. Like right now we're talking of 210, 212 per liter.
Ali Manzu, you heard me say this.
Yes.
The price of fuel is not determined by the government of Kenya. It is not determined by any company. It is determined by the producers. That is why today the price of fuel in Kenya is the same price in Uganda, is the same price in Tanzania, because we buy from the same place.
Mheshimiwa Rais, tutakuja kwa hilo baadaye.
So, I've heard people say the president should reduce the price to 150.
Tutarudi kwa hilo baadaye, Mheshimiwa Rais.
To 150 shillings. How are you going to do that unless I take taxpayers' money and go and subsidize, which is removing money from this pocket and putting it in this other pocket.
Mheshimiwa Rais,
Lakini Mheshimiwa Rais, unaposema kwamba bei ya mafuta, serikali haina uwezo mkubwa kuhusiana na bei ya mafuta. Itakumbuka kwamba wakati wa kampeni kabla hujawa rais ulisema kwamba bei ya mafuta wakati huo, wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ilisababishwa na wale ambao uliwaita cartels Na zaidi ukaeleza kuhusiana na ushuru mwingi. Nini kilibadilika?
Hakuna kitu imebadilika. It's because the price of oil itself is going up because of the producers.
Ni sawa kusema kwamba changamoto za kimataifa zinaathiri bei ya mataifa nchini.
You see, changamoto za kimataifa na bei ya fuel ya kimataifa imechangia. Amesema huyu mrembo kwamba ni tumeongeza bei ya VAT. Ni kweli tumeongeza bei ya VAT, lakini tumepunguza ushuru zingine. Tunaongeza bei ya VAT kwa sababu gani? Kenya tuko katika kiwango inaitwa middle income economy. You know, the people of Kenya are being pushed and being told, look, you are paying more taxes than other countries. Is that true? That is not true.
Na
Mr. President,
We are paying the
Mheshimiwa Rais,
let's give a chance to Kamche to intervene.
same taxes like all countries that are in our same category.
Bwana Ruto kipindi hicho akaweza kuwaaminisha Wakenya kwamba sio yeye yuko na mamlaka ya kuweza kupunguza mafuta wala kuweza kuongeza bei yake. Wakenya wakanyamaza wakidhani kwamba of course sio yeye anafanya nini, sio yeye anaongeza wala kupunguza. Hii leo tarehe 14 Aprili mwaka 2024 mafuta yameweza kupungua kwa kiasi fulani, yamefika 180, hayo ambayo nimeweza kukueleza hapo 180 and 193. Ruto anasema kwamba yeye ndiye ameweza kunyorosha mambo, na hapo awali ulikuwa unamsikia akisema kwamba he is not in charge ya kuweza kufanya nini, kupunguza wala kuweza kuongeza mafuta hapa nchini. Does Ruto listen to himself? Because Ruto aliweza kusema hivi.
Miezi
That's why, wapenzi watazamaji, nilianza kanda hii kwa kuweza kusema kwamba kitu ambacho kinarudisha maendeleo ya Kenya nyuma ni kuweza kuamini viongozi wakora. Huu ni ukora ambao anaendeleza kanisani, haogopi hata Mwenyezi Mungu. Akumbuki kwamba kuna kipindi ambapo aliweza kusema kwamba hana mamlaka ya kuweza kupunguza mafuta wala kuweza kuongeza mafuta. Sasa hivi anataka Wakenya waweze kumwamini kwamba ameweza kufanya kazi kwa kuweza kupunguza mafuta, ili hali hajaweza kupunguza mpaka mahala ambapo aliweza kuyapata 150, 150, na akipunguza ifike 140, hapo ndio tutasema kwamba ameanza kufanya kazi. But now tell me, mtazamaji wangu, umeongeza mafuta kutoka 150 umechukua up to 220. Kutoka hapo una reduce 5 bob, 5 bob, 4 bob, ukijipiga kifua kwamba unafanya kazi. Kuna kazi ambayo umeweza kufanya kutoka kuongeza kutoka 150 to 220, then unapunguza kidogo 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 kidogo. Pili, Uhuru Kenyatta aliweza kuacha dola ikiwa 120. William Ruto ilienda up to 160. Akaenda akakopa madeni akaweza kuundia bei ya dola. Sasa hivi shilingi ya Kenya iko 130, sio 120 jinsi ambavyo anadanganya kanisani. The problem we have in Kenya, tunaamini viongozi ambao wanadanganya. Alafu napata kwamba kuna watu ambao wanampigia makofi kanisani, jinsi ambavyo umeweza kusikia. People are clapping wakidhani kwamba ameweza kufanya maajabu. Mpaka siku gani tutaendelea kukaa brainwashed kama taifa la Kenya? Sasa hivi iwapo mafuta yangekuwa 140 ama 150 mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuyaacha, Wakenya wangesema kwamba hii serikali inafanya kazi. Sasa ni maendeleo gani ambayo tunafanya kipindi ambapo wanaongeza kutoka 150 up to 220 then wanaendelea kupunguza kidogo kidogo? Hayo ndio maendeleo? Hayo ndio maendeleo? Hilo ndilo swali ambalo nauliza. Serikali hii inazidi kupora pesa za wananchi. Sasa hivi wameweza kupunguza mafuta kwa shilingi chache peke yake, lakini kuna watu ambao sasa hivi I'm very 100% sure kuna watu ambao wameweza kuamini Bwana William Ruto delivers. Delivers to where? Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kufikisha mafuta 150, William Ruto alikuwa anapiga kelele hapa nchini akisema kwamba Uhuru Kenyatta Hawezi akavalue wa Kenya jinsi ambavyo anafanya nini, anaongeza bei ya mafuta hapa nchini. I remember there was a time William Ruto alikuwa anasema kwamba these people does not value how Kenyans are facing hard times kwa kuweza kuongeza mafuta, na ilikuwa imefika 157, yani 150. Kipindi hicho akaweza kujifanya yeye ndio Deputy Jesus, akapinga. Sasa hivi amefikisha 190. Anataka Wakenya waweze kumwamini kwamba he is now delivering.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga, mko tayari?
Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na ukora ambao William Ruto anaeneza kanisani. Kuna huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Pauline Njoroge aliweza kuposti hivi: Ruto in December 2023, I'm not responsible for increasing nor reducing fuel prices. Global forces are like vita upande wa Israel, upande wa Palestine. Ruto in April 2024, I'm responsible for the reduction in fuel prices. Sasa hivi anajipiga kifua akijigamba kanisani jinsi ambavyo umeweza kusikia kwamba we are heading somewhere. 2023 alikuwa anasema kwamba Israel upande wa Palestine ndio walikuwa wanafanya mafuta yanapanda. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao hivi. Kama huyu mwenye anaitwa Niwel Jimo akasema kwamba when the dollar is up against the Kenyan shilling, it is not his fault. When it comes down, it is because he is a genius. When the fuel price goes up, it is not his fault. When they come down, it is because he is genius. Meanwhile, we are still waiting for this genius to create 4 million jobs in 1 year and give new moms diapers. I don't even want to do this. It is tiring. Pamoja na mambo mengine aliweza kusema hapo ambaye hatuwezi tukayasoma hapa. Anasema hivi, kipindi ambapo Kenyan shilling inapanda juu anasema sio yeye. Kipindi mafuta yanapanda juu anasema sio yeye. Yakipungua kidogo anajigamba kanisani akiwa anaendelea kuwadanganya Wakenya. Muriithi Magari akasema kwamba blinded of God, groping and wavering like reeds. He is only responsible for good things. Zikiwa mbaya sio yeye. Wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, will you appreciate William Samoei Arap Ruto's effort tangia alipoweza kuingia mamlakani mpaka sasa hivi? Tusemezane tu kweli, kwa sababu aliweza kupata mafuta yakiwa 150, kapandisha mpaka 220, anapunguza shilingi mbili mbili akijipiga kifua kanisani. Shilingi aliweza kuipata 120, akapandisha up to 160, amepunguza imefika 130, na akiwa ametumia madeni kuweza ku strengthen, anajipiga kifua kanisani. Which is which now? Naomba niweze kupata wazo lako. Vile vile, mpenzi mtazamaji, we have an appeal to you. We as Kenyan Media tuko na changamoto kidogo tu hivi, kidogo tu, sio kubwa. Katika studio yetu ring light ambako tunatumia kuweza kuzungumza kameweza kuharibika by the way, and that's why most of the videos ikifika jioni huwa tuonekani vizuri kipindi ambapo hakuna mwangaza. So hiyo ring light ambayo unaiona hapo mpenzi mtazamaji tayari imekwisha haribika. I'm just appealing to you, iwapo utaweza kuguzwa tuweze kupata taa kama hii ambayo inauzwa shilingi 11,000. Iwapo kuna yule mwenye ako na yenye hatumii, you can send us like a parcel. If unaweza ukaguzwa, unaweza ukadonate kidogo chako kwa hii nambari ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuinunua. Lakini kama uko nayo yenye hautumii, you can send us like a parcel. I'm not forcing anyone, I'm just requesting. Tupatane kwa kanda ijayo.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr.
Kwa sauti.
Eagle 8.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha.
Kabisa.
Nimeshukuru tena sana.
Kabisa.
Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi wameweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri saa hii. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje huko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.